Hallelujah. So we want to do the ministers class today. How many were there when we were doing Bible review, the whole Bible? How many attended and finished?
Wangapi walihudhuria tulipofanya mapitio ya Biblia nzima?
The whole Bible.
Biblia nzima.
That's excellent.
Hiyo ni nzuri.
So it is very important to understand this book.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kitabu hiki.
This is the most important thing that can happen to a ministry.
Hiki ndicho cha muhimu sana ambacho tunapaswa kuwa nacho kwenye huduma.
Knowing first what is God saying
Kujua kwanza nini Mungu amesema katika maandiko yaliyoandikwa.
in a written word. Later on,
Kisha baadaye
he will reveal himself in dreams,
atajifunua katika ndoto, katika maono, katika unabii,
in visions, in prophecies, in words of knowledge.
Katika neno la hekima, la maarifa.
But this is the standard,
Lakini neno hili ndio msingi, Biblia Takatifu.
the Holy Bible. It's very important.
Ni muhimu sana.
So last time we checked the qualities of a good leader, of a good minister.
Kwa hiyo darasa lililopita tuliangalia sifa au vigezo vya mtumishi bora.
We went through the 4 S of a good minister.
Tuliangalia zile S 4 za mtumishi mzuri.
A minister that can prosper in his work of ministry.
Mtumishi anayeweza kufanikiwa katika kazi yake ya utumishi.
We had the 4 S.
Tulikuwa na S 4.
Number 1 was an S for a soldier.
Kwanza ilikuwa ni S ya mwanajeshi.
Number 2,
Na namba ya pili
it was an S for a son.
ilikuwa ni S ya mwana.
Number 3, it was an S for a servant.
Na la tatu ilikuwa ni S ya mtumwa.
And the number 4, it was an S for a student
Na ya nne ilikuwa ni S ya mwanafunzi au mwanafunzi.
or a disciple. Once you are a minister,
Ukisha kuwa mtumishi,
you need these 4 qualities.
unahitaji kuwa na vigezo hivi vinne.
Because if you don't have these 4 qualities,
Kwa sababu kama hauna vigezo sifa hizi nne,
you will end up being a bad minister.
utaishia kuwa mtumishi mbaya.
A minister that does not have results,
Mtumishi asiye na matokeo,
does not have impact.
hana matokeo yoyote.
And the minister that does not have a good impact
Na mtumishi ambaye hana matokeo mazuri
and is a bad minister or ineffective minister
na au ni mtumishi mbaya au ambaye hana matokeo,
is having 3 qualities.
anakuwa na sifa tatu.
Number 1, a minister that is unsuccessfully
Sifa ya kwanza, mtumishi ambaye hafanikiwi
is a minister that is not loaded with the word.
ni mtumishi ambaye hajajaa neno.
Once you lack the word,
Unapolikosa neno, unakosa maarifa, unakosa nuru,
you lack knowledge. You lack the light. You lack power.
unakosa nguvu,
You lack direction.
unakosa mwelekeo, unakosa neema.
You lack grace. And eventually, you lack manifestation.
Na hata hivyo utakosa kabisa udhihirisho.
Why?
Kwa nini?
Because the word gives life
Kwa sababu neno linatia uzima kwa mtumishi
to the minister and to the flock.
na kwa kondoo.
For the flock to be strong, it is not about how much they can pray
Ili kondoo wawe imara, sio wanaweza kuomba kwa muda gani
or for how long they can stay in church,
au kwa muda gani wanakaa kanisani,
but the quality of the word they are receiving.
lakini ni ubora wa lile neno wanalolipokea.
So once a minister is not loaded with the word,
Kwa hiyo mtumishi anapokuwa hajajawa na neno,
the minister will lack impact.
mtumishi yule atakosa matokeo.
One of the great men of God that I admire so much
Mmoja ya watumishi wa Mungu ambaye ninamtamani sana
is Bishop David Oyedepo
ni Bishop David Oyedepo
of Winners Chapel International.
wa huduma ya Winners Chapel International.
This man of God, he said he struggled and he suffered during the early days of his ministry.
Huyu mtumishi wa Mungu anasema aliteseka sana na kuhangaika nyakati za mwanzo za huduma yake,
And he went into a prayer and asked the Lord,
na akaingia kwenye maombi akimuuliza Mungu,
why am I not making it?
kwa nini sifanikiwi?
Why is the work so difficult?
Kwa nini kazi ni ngumu sana?
Why there is no impact?
Kwa nini hakuna matokeo?
And the Lord said, improve the quality of the pasture.
Na Bwana akasema, ongeza kiwango cha malisho.
Once my flock are well fed,
Wakati kondoo zangu wanapolishwa vizuri, watajizalisha wao wenyewe.
they will reproduce themselves.
Amen.
And this man of God is one of the greatest, is having one of the biggest churches in Africa.
Na huyu mtumishi wa Mungu ana kanisa kubwa Afrika,
And is having so many members.
na ana washirika wengi sana,
And is having a very great impact
na ana matokeo makubwa katika makanisa ya Kipentekoste
in the Pentecostal churches that are born in the land of Africa.
ambayo yamezaliwa katika ardhi ya Afrika.
The Lord gave him a principle: good quality of pasture.
Mungu alimpatia kanuni, kiwango kizuri cha malisho
It will bring healthy and productive sheep.
kitaleta afya na kondoo na uzao kwa kondoo, na kisha kanisa litakuwa, huduma itakuwa, na matokeo yatakuwa makubwa.
And then the church will grow, the ministry will grow, and the impact will be big. It is true.
Ni kweli kabisa.
Anywhere where there is no word,
Mahali popote pasipo na neno, watu watakwenda, lakini watakosa ladha, hawatafurahia
people will go, but they will lose taste. They will not enjoy spending the rest of their lives
kuendelea kudumu maisha yao yote chini ya mtumishi ambaye hana neno la kutosha.
under a minister that does not have enough food. Am I having a people in this place?
Nasema na watu mahali hapa.
So number two quality of a bad minister.
Kwa hiyo jambo la pili la mtumishi mbaya,
Number two quality of a bad minister,
sifa ya pili ya mtumishi mbaya
it is a proud minister.
ni mtumishi mwenye kiburi.
A proud minister.
Mtumishi mwenye kiburi,
A minister that thinks he or she knows everything
mtumishi anayedhani kuwa anajua kila kitu
and that he doesn't need anybody
na ya kuwa hahitaji mtu yeyote kumshauri, kumsaidia,
to advise him or her, to help him or her, to build the work with them.
kujenga pamoja naye.
Any great work requires teamwork.
Kazi yoyote kubwa inahitaji kufanya kazi kwa timu.
Any great vision requires a teamwork.
Maono makubwa yoyote yanahitaji kazi ya timu.
If you have a minister that thinks they can achieve on their own
Kama una mtumishi wanaodhani wanaweza wakafanikiwa wao binafsi
without the teamwork,
bila kufanya kazi kama timu, inamaanisha kazi hiyo bado ni ndogo.
it means the work is too small. Moses was leading the people from Egypt to Canaan.
Musa alikuwa akiwaongoza wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani.
Along the way, he was doing all the work by himself.
Katika njia alikuwa akifanya kazi zote mwenyewe.
He was about to faint because of the Lord work.
Alikuwa anazimia kwa sababu ya mzigo wa kazi.
And everybody in the congregation was misbehaving.
Na kila mmoja kwenye kusanyiko alikuwa anakwenda isivyo,
Moses was very remote to reach.
kwa sababu Musa alikuwa akishughulika na kila mmoja.
He was very remote to reach.
Alikuwa mbali na kila mmoja.
And the people, if they don't see Moses, they live and do anyhow.
Na watu kama hawamuoni Musa wanaishi vyovyote wanavyotaka,
Up until his father-in-law, Jethro,
mpaka baba mkwe Yethro
he gave him wisdom that bring to you the leaders over 1,000, over 100, and over the tens.
alipompa hekima kwamba chagua watu viongozi wa maelfu wa mamia na wale wa makumi,
That leadership will be everywhere.
ili uongozi uwe kila mahali, kazi ya umoja na mshikamano kwa kila mahali.
Teamwork will be everywhere. People will be helped.
Watu watasaidiwa, watu watatiwa moyo, watu wataongozwa, watu watalishwa,
People will be supported. People will be led. People will be fed. Disputes will be solved
matatizo yao yatatatuliwa
because you have leadership
kwa sababu una uongozi.
in throughout the body of Christ.
Katika Mwili wa Kristo
in the midst of the congregation.
katikati ya kusanyiko.
This is very important to note that no matter how good leader you are,
Hii ni muhimu sana kuifahamu kwamba haijalishi wewe ni kiongozi mzuri namna gani, hauwezi ukafanya kila kitu.
you can never do everything. There are people in this ministry that are better at doing some things
Kuna watu katika huduma hii ambao ni wazuri katika kufanya mambo fulani zaidi yangu mwenyewe,
more than myself. And I give them those positions because I believe they can do better.
na ninawapa hizo nafasi kwa sababu ninaamini wanaweza wakafanya vizuri zaidi.
My job is to oversee,
Kazi yangu ni kuangalia, kushauri na kusaidia
advise, and assist, to submit under the will of God
ili waende sawa na mapenzi ya Mungu
and be according to the will of God in this ministry.
na yawe sawa na mapenzi ya Mungu katika huduma hii.
I cannot sing,
Na siwezi kuimba mimi, lakini na mwimbaji mzuri.
but I have very good singers. I don't know about media,
Sijui mambo ya media,
but I need the best of the media.
lakini nina media bora zaidi, na ninataka kila mmoja wao awe bora katika wanaoyafanya.
And I want every one of them to be the best in what they are doing. Yet, I cannot do those things.
Hata hivyo siwezi mimi kuyafanya mambo yote haya.
A good leader is the one who knows which is the best team
Kiongozi mzuri ni yule anayejua timu ipi ni bora kuendesha nayo
to ride with towards the edge of victory.
kuelekea mwisho wa ushindi.
It is very important for every leader to understand that every Jesus is having disciples, and every disciple is having a brother, and every brother is having a church.
Ni muhimu sana kwa kila kiongozi kuelewa ya kwamba kila Yesu ana wanafunzi na kila mwanafunzi ana kaka na kila kaka ana kanisa. Amen.
Am I having somebody in this place? If you fail in this principle, you will fail as a minister of the living God.
Ukishindwa katika kanuni hii, utashindwa kama mtumishi wa Injili,
Because you will think you can do everything,
kwa sababu utadhani unaweza fanya kila kitu
and you will sabotage the system.
na utazimisha mifumo.
There are people that God will bring you.
Kuna watu Mungu atakuletea, wao ni wanataaluma,
They are professionals. They know what they are doing when it comes to planning,
wanajua wanaoyafanya inapokuja
when it comes to budgeting, when it comes to financing, when it comes to expansion, when it comes to sales, when it comes to church, when it comes to public management.
kwenye mambo ya bajeti, inapokuja kwenye mambo ya fedha, inapokuja kwenye ongezeko, inapokuja kwenye mauzo, inapokuja kwenye masuala ya mahusiano na umma.
God brought them to you so that they will help you to serve the kingdom.
Mungu alikuletea watu hao ili wakusaidie kutumikia ufalme.
Don't ignore them.
Usiwapuuze.
Make sure every best person that God is bringing you is involved to build the kingdom of God.
Hakikisha kila mtu aliye bora ambaye Mungu anakuletea anahusika kujenga ufalme wa Mungu.
Am I having somebody in this place?
Na watu mahali hapa,
Am I having somebody in this place?
na watu mahali hapa.
I'm not involved in any budget, any financial budgeting of this ministry.
Mimi sihusiki kwenye mambo ya bajeti ya huduma hii,
And the leadership is here, they know that.
na viongozi wako hapa wanajua.
I'm not involved in any budgeting.
Mimi sihusiki kabisa katika mambo ya bajeti yoyote,
But every week we are spending millions to run this ministry.
lakini kila wiki tunatumia mamilioni ya fedha kuiendesha huduma hii.
Yet they will just come to my final approval.
Lakini hata hivyo watakuja tu ili mimi nipitishe.
What do you think?
Unafikiri nini?
And more than 90%, it is me saying, go ahead.
Na zaidi ya 90% ni mimi nawaambiaga tuendeleeni, endeleeni.
Because I have brains in finances, in budgeting, in plans, in leadership, in the grassroots.
Kwa sababu mimi nina vichwa katika uchumi, mipango, malengo na uongozi katika majani huko.
They know what is more important, what is highly needed, what must be paid for.
Wanajua nini kilicho muhimu zaidi, nini kinachohitajika zaidi, nini kilipwe.
And I cannot come and they say, no, I am the one
Na mimi siwezi kuja na kusema hapana, mimi ndiye ambaye natakiwa nije na mimi ndio niwe wa mwisho katika mambo ya uchumi na maamuzi.
that I should come and have final say on the church finances. You will fail.
Utashindwa
Am I having a people in this place?
na watu mahali hapa.
I have the best accountants in the church.
Nina mhasibu wazuri kanisani.
My prayer is those people be involved in financial planning of this ministry.
Maombi yangu ni watu hao wahusishwe katika mipango ya uchumi wa kanisa ya huduma hii.
Sometimes they do tell me no.
Wakati mwingine wao wananiambia hapana baba, hapana, hatutalifanya hivi, tutafanya hivi, na hatutakwenda hivi, tutakwenda njia hii.
No, we are not going to do this. We will do this. We'll not take this way. We'll go this way. I say, thank God, you brought me the right people that knows the best that we do.
Nasema asante Mungu, umeniletea watu sahihi wanaojua kwa bora kwa sababu nachokijua ni hatima, lakini tutafikaje kule?
Because what I know is the destination. But how we will reach there, God will bring me Jethros that knows how to master the wilderness journey so that we can go to Canaan.
Mungu ataniletea Kina Yethro ambao wanajua namna ya kuyamudu safari ya jangwani ili tufike Kanaani.
Canaan I know, but there is wisdom in Jethro that will help us to reach there.
Kanaani naijua, lakini kuna hekima ndani ya Yethro ambayo itatusaidia tuweze kufika kule.
So I don't ignore.
Kwa hiyo sitapuuza kama wakisema njia hii hapana, nitasema asante.
If they say this way is a no, I say thank you. What's your best way?
Hiyo njia bora ni ipi?
They say we'll do this, we'll do this, we'll do this.
Wanasema tutafanya hili, tutafanya hili, tutafanya hili, tunaliombea.
We pray about it. If there is peace of the Lord, if it is an okay, they ride on.
Kama kuna amani ya Bwana, kama ni sawa, then wanaendesha kuendelea.
70% of the decisions in this ministry are not made by me.
Asilimia 70 ya maamuzi katika huduma hii mimi wala hayafanywi nami, ni viongozi wangu, kwa sababu ninaamini
It is my leadership. Because I believe God did not bring me the dumb people.
Mungu hakuniletea watu wasio na akili.
He brought me the body parts of his body.
Aliniletea viungo vya mwili wake,
So that the whole, if every finger
ili hata kidole lazima kiwe kinafanya kazi, hata ukucha katika mwili wa Kristo una umuhimu wake.
must operational, even a nail in the body of Christ, it has its importance. Just a nail, it has its importance.
Ni ukucha tu, lakini una umuhimu wake.
So every good leader must have teamwork, must respect others, involve others, include others, inquire others.
Kwa hiyo kila kiongozi mzuri lazima afanye kazi kama timu, lazima awaheshimu wengine, awahusishe wengine, awajumuishe na wengine katika na awatie nguvu wengine.
That is very important.
Hiyo ni muhimu sana.
So if you are to be a good leader, you must put pride away from you.
Kwa hiyo kama unataka kuwa kiongozi mzuri, lazima
Because pride will tell you,
kwa sababu uondoe kiburi. Kiburi kitakwambia ondoa kila mtu.
remove everyone and handle the, when they give offerings, you carry the whole basket home.
Kwa hiyo wakitoa sadaka, wewe beba kikapu chote nyumbani, waambie waweke kwenye buti la gari,
You tell them, put them in the boot of my car. And I'll be riding with my wife home.
na nitakuwa mwenyewe na mke wangu tutakuwa tunahesabu.
We will be counting and say, now we have to go and enjoy ourselves.
Lazima sasa tuende tukafurahie wenyewe.
The ministry won't go anywhere.
Kazi ya huduma haitaenda kokote, lakini vichwa, tunahitaji vichwa ambao tutasema tunalipia hii, tunalipia hii, tunaweka hii pesa eneo hili, na tutafanya hili na lile.
But we need brains that will say, we pay for this, we pay off this, we put this money this way, and we'll do this and that. Once people are used to that, they will have good ideas, they will have good ways to achieve the vision.
Watu wanapozoea hivyo watakuwa na mawazo mazuri, watakuwa na njia nzuri za kuyafikia maono.
God will give them wisdom constantly to come to you and assist the ministry.
Mungu atawapa hekima ya kuja kwako na kusaidia huduma.
So pride will kill the vision, but humbleness will make everybody functional
Kwa hiyo kiburi kitaua maono, lakini unyenyekevu utafanya kila mmoja aweze kufanya kazi katika huduma, kazi ya huduma.
in the ministry work. Even Judas had an assignment.
Hata Yuda alikuwa na kazi.
Every member must have an assignment.
Kila mshirika lazima awe na wajibu.
Every leader must be functional.
Kila mshirika lazima awe na kazi.
And every person must be valued.
Na kila mmoja lazima awe na thamani, athamaniwe.
Because sometimes they know things that you have no idea.
Kwa sababu wakati mwingine wanajua vitu ambavyo hujawahi kuvijua.
And they know better, maybe more than you.
Na wanajua wakati mwingine vizuri zaidi kuliko wewe.
Only that you know Canaan, and they do know the ways to manage the journey in the wilderness.
Hata kama unajua Kanaani, lakini haujui, wanajua njia ya kuimudu safari katika jangwa.
Am I having a people here?
Oh yes, daddy.
So if you are proud
Kwa hiyo kama una kiburi
and you are a leader of the ministry, it won't go anywhere.
na ni kiongozi wa huduma, haitakwenda kokote,
Because people will know things that will help the ministry, but they will say, the moment I advise my man of God,
kwa sababu watu watajua vitu ambavyo vitasaidia huduma, lakini watasema nikimshauri tu mtumishi wangu wa Mungu nitawindwa na kuchukiwa.
I'll be hunted and hated. While the wise is seeking for wisdom, and the fool despises the advice.
Wakati wenye hekima wanatafuta maarifa, na mjinga anadharau, anapuuza ushauri.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Every good minister, you must submit
Kila mtumishi mzuri lazima unyenyekee kwenye makusudi na kwenye ushauri.
to the will of advice. It's very important.
Ni muhimu sana.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Am I having a people here?
Na watu mahali hapa.
Number 3,
Jambo la tatu,
a quality of a bad leader.
sifa ya kiongozi mbaya
It is a leader, is a beggar.
ni ombaomba.
A beggar.
Ombaomba.
A leader that every time you see him,
Kiongozi ambaye kila ukimwona
he's looking for money.
anatafuta pesa.
He wants things from the people's pockets.
Anataka vitu kutoka kwenye mifuko ya watu.
He mistakes people for money.
Yaani yeye huwaona watu, huona fedha akiona watu.
He mistakes people for money.
Wao huwaona watu kuwa fedha.
Once he sees people, he thinks they're commodity.
Akiona watu anaona kama ni bidhaa.
They want to be benefited out of every person for personal gains.
Wanataka wafaidishwe kutoka kwa kila mtu kwa ajili ya manufaa yao binafsi.
If you are a leader that can never control your appetite for money
Kama wewe ni kiongozi ambaye hawezi kuzuia hamu yake ya fedha na kwa mambo ya kimwili, hutaenda mbali.
and for materialism, you won't go far. Sometimes my leaders do come to me with very nice proposals.
Wakati mwingine viongozi wangu wanakuja kwangu na ushauri, tunatakiwa tufikie hili na hii ndiyo bajeti, na watu wanatakiwa wachangie hili.
We need to achieve this, and this is the budget, and the people will have to contribute to this. The first concern is like, is it not too much for the members?
Jambo la kwanza ninachoangalia, je, hili si kubwa kwa washirika?
Why?
Kwa nini?
Because every member's contribution is important.
Kwa sababu kila mchango wa mshirika ni wa muhimu
And every offering is important for the work of the ministry.
na kila sadaka ni ya muhimu kwa kazi ya huduma.
But their salvation and discipleship are highly important than their contributions.
Lakini wokovu wao na wanafunzi wao ni wa muhimu zaidi kuliko michango yao. Amen.
Am I having somebody here?
Oh yes, Dad.
Sometimes I do reject offerings.
Wakati mwingine huwa nakataa sadaka.
I do say, no, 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 no.
Yes, very true.
And if I see somebody is overgiving,
Nasema wakati mwingine mtu akiwa anatoa zaidi huwa nawapigia simu.
I contact them. Is this not too much?
Namwambia, haulemewi?
Are you not too strained?
Je, haubebi mzigo mkubwa?
Why?
Kwa nini?
Because their salvation is much more important than their material things.
Kwa sababu wokovu wao ni wa muhimu zaidi kuliko vitu vyao.
They better keep their money than lose salvation altogether.
Ni afadhali wakae na pesa zao, lakini watafute wokovu
Than lose salvation altogether.
kuliko kupoteza wokovu wao.
Am I having somebody in this place?
Yes, Dad.
So the ministry is very expensive.
Kwa hiyo huduma ni gharama sana, lakini
But the salvation of souls
wokovu wa roho
is much more expensive
ni wa gharama zaidi kuliko huduma yenyewe.
than the ministry itself. Am I having somebody in this place?
Yes,
Some ministers will see a car in a member
Dad. Wahudumu wengine wataona gari kwa mshirika na wataleta unabii,
and they will bring a prophecy. The last says the Lord, your car belongs to me.
asema Bwana, gari lako ni la kwangu.
If you don't give it to me, you will suffer a fatal accident.
Kwa hiyo usiponipa utateseka na kupata ajali mbaya.
This is the prophecy.
Huu ndio unabii.
And the member is trembling.
Na mshirika anatetemeka, anarudi nyumbani, anasimwambia mke wangu, mke wangu,
And he's going back to home. And he's saying, my wife, my wife, we have to give this coffin.
tutoe hili jeneza.
What coffin?
Jeneza gani?
The man of God prophesied that this car is a coffin.
Mtumishi wa Mungu ametabiri kwamba hili gari ni jeneza kama tusipolitoa.
If we don't give it, let them keep the car.
Anamwambia acha wakae na gari, acha wakae kanisani.
Let them stay in the church. Am I having somebody in this place?
Nasema na watu mahali hapa.
Some men of God are too hungry for money
Baadhi ya watumishi wana njaa sana ya fedha,
that if they even lost the calling along the way,
hata wanapoteza wito njiani.
once they see a rich person entered the church, their head is not functioning.
Wanapoona mtu tajiri anaingia kanisani, vichwa vyao havifanyi kazi tena.
Immediately that rich man is made an associate pastor
Ghafla tu yule mtu tajiri amefanywa ni mchungaji msaidizi wa mtumishi wa Mungu,
of a man of God. A bearer of good news.
ndiye anayebeba habari njema,
The one with the strongest voice in the church.
anafanywa kuwa ndiye sauti yenye nguvu kanisani.
Even when they sin or they are wrong,
Hata wakitenda dhambi au kufanya makosa, hawezi akawakosoa kwamba huyu ana fedha.
he will never correct them. This one is having money. I cannot tell them of their sins.
Siwezi nikawaambia dhambi zao, siwezi nikawakosoa, wao wako juu yangu.
I can never correct them. They are above me. You lost the ministry because of material things.
Unaikosa huduma kwa sababu ya mambo ya kibinadamu.
Am I having somebody in this place?
Amen.
So it's very important to understand as a leader that God has called you.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuelewa kama kiongozi kwamba Mungu amekuita, na yule aliyekuita
And the one that called you is the one that will pay your expenses
ndiye atakayelipa gharama zako wale ambao watawatuma, kwa kupenda kwa wale anaowatuma, sio kwa kulazimisha.
willingly for those that he will send. Not by force. Am I having a people in this place?
Oh yes, my father.
You are a man of God here.
Wewe ni mtumishi wa Mungu hapa.
You are a woman of God here.
Wewe ni mwanamke wa Mungu hapa.
And let's say you don't know what you will eat during the evening.
Na tuseme haujui unakwenda kula nini jioni.
And you come to the church and you begin to tell them, behold, the Son of Man
Na unakuja kanisani na unaanza kuambia, tazama mwana wa Adam hana mkate kwenye meza.
doesn't have a bread on his table. They are not the ones that called you.
Hao sio waliokuita.
So shut up and preach the gospel.
Kwa hiyo nyamaza, wewe hubiri Injili.
The one that called you should feed you willingly
Yeye aliyekuita ndiye atakayekulisha kwa kupenda kupitia wale aliowatuma.
through those that he sent to you. Don't put anybody under pressure because God called you.
Usimweke yoyote kwenye pressure kwa sababu Mungu amekuita.
It is God that called you.
Ni Mungu ndiye aliyekuita, sio hao watu waliokuita.
It is not that those people that called you. So you should never be a burden to anybody.
Kwa hiyo usiwe mzigo kwa mtu yeyote.
Let not anybody be stressful because you are called by God.
Acha mtu yeyote asiwe na stress eti kwa sababu wewe umeitwa na Mungu.
No, don't be a beggar.
Hapana, usiwe ombaomba.
Don't visit homes
Usitembelee mshirika nyumbani.
of members
Usitembelee nyumba ya mshirika
because you want to eat, drink, and live with some money.
kwa sababu unataka kula, kunywa na uondoke na fedha.
Now it is time to drop your seed in the feet of the great man of God.
Sasa ni wakati wa kuangusha mbegu yako kwenye miguu ya mtumishi wa Mungu
Go inside and bring whatever that is hidden there.
na kuanza kuleta chochote kilichoficha.
I am seeing an account that is having some money.
Ninaona account ambayo ina pesa.
Clear the account.
Nenda kasafishe account.
Wire it to my phone or to my account.
Uweke kwenye simu yangu, itume kwenye account yangu, na utaona kitakachotokea.
And you will see what will happen. Those visitations,
Huo kutembelewa
they will be the end of your destination.
kutakuwa ni mwisho wa hatima yako.
Am I having somebody in this place?
Nasema na watu mahali hapa,
If you want to be a good man of God, a good woman of God, learn how to be content.
kama unataka kuwa mtumishi wa Mungu mzuri, kuwa mwanamke wa Mungu mzuri, jifunze namna ya kutoshelezwa.
Paul is writing to Timothy. Paul is writing to Timothy.
Paulo anamwandikia Timotheo na anasema
And he is saying, learn to be content.
jifunze kutosheka.
If he says, if we have food
Anasema tukiwa na chakula
and where to sleep,
na mahali pa kulala,
shelter, where to sleep, he says, we shall be content because we came with nothing and we will take out nothing from this world.
mahali pa kulala, anasema tutatosheka, kwa sababu hatukuja na kitu na tutaondoka bila kitu katika ulimwengu huu.
So if you want to be a very happy man of God, woman of God,
Kwa hiyo ukitaka kuwa mtumishi wa Mungu wa kike au wa kiume mwenye furaha,
don't see money on the faces of the people.
usione fedha kwenye nyuso za watu.
See a need of God
Ona uhitaji wa Mungu kuwatumikia, kuwalea, kuwakuza,
to save them, disciple them, grow them, mature them into his beloved children.
kuwaimalua katika kama watoto wake.
As you take care of the flock,
Unapowajali kondoo wake, Bwana wa kondoo mwenyewe atakujali.
the master of the flock himself will take care of you. Am I having somebody in this place?
Oh yes, my father.
Don't you ever carry your personal needs
Usibebe mahitaji yako binafsi
and going house to house or even to the church.
na kwenda nyumba kwa nyumba.
Some of the ministers come to church
Baadhi ya watumishi wanakuja kanisani,
and he says, this whole month
anasema mwezi wote huu
we didn't even have soap.
hatukuwa hata na sabuni nyumbani,
We didn't have flour for ugali.
hatukuwa hata na unga wa ugali.
So I want everybody now
Kwa hiyo nataka kila mmoja sasa
to show love to the man of God.
aoneshe upendo kwa mtumishi wa Mungu.
It means you don't know who called you.
Inamaanisha hujui aliyekuita.
Those things you tell God,
Hayo mambo namwambia Mungu,
you don't tell a member.
haumwambii mshirika.
They don't belong to members.
Hayo sio ya mshirika, hayo ni ya bosi wako.
They belong to your boss.
Amen.
Are you here?
Yes, Daddy.
From smallest needs
Kuanzia kwenye mahitaji madogo mpaka mahitaji makubwa,
to the biggest needs, you don't need to be dependent
hauhitaji kuwa tegemezi na mzigo.
and a burden. And live according to the level of your current finances.
Na ishi kwa kiwango cha cha kiuchumi ulicho nacho sasa.
If your level is of tens, tens, don't live in hundreds.
Kama kiwango chako ni cha makumi, usiishi katika mamia, utavurugikiwa na kila mshirika ataacha kanisa lako, kwa sababu hakuna hata mmoja anayekwenda kwenye kusanyiko lolote ambalo ni la gharama kulingana na uwezo, kuzidi uwezo wao.
You will be frustrated and every member will leave your church because nobody goes to any gathering that is very expensive compared to their ability. People attend functions that are within their financial capacity.
Watu wanakwenda kwenye shughuli ambazo ziko ndani ya uwezo wao wa kiuchumi.
If your church is too expensive,
Kama kanisa lako ni la gharama sana,
every time about that church
kila wakati chochote kuhusu kanisa hilo
is people selling their things for your sake, you count yourself out of the ministry very soon.
ni watu kuuza vitu vyao kwa ajili yako. Wewe jihesabu tu uko nje ya huduma karibuni,
Because once they run dry,
kwa sababu watakapoishiwa
they will first be preaching of your things that you did to them out there in the world.
kwanza watakuwa wakihubiri mambo yako wewe ambayo uliwatenda huko nje duniani.
You will be exposed and nobody will ever be in church.
Utakuwa wazi sasa, na hakuna atakayekuwa kanisani tena.
And the church mostly attract people in groups
Na kanisa mara zote huwa linavuta watu kwa makundi
of friendships
ya ushirika na kifamilia.
and families. So one person leaving, there is potentiality
Kwa hiyo mtu mmoja akiondoka, kuna umuhimu
of moving out with the 10 people.
wa kuondoka na watu 10,
Because every member in the church,
kwa sababu kila mshirika kanisani
if that member has been in that church for a while, for some good time,
kama amekaa hapo kanisani kwa muda wa kutosha,
they are likely to have the influence of 10 people.
kuna uwezekano mkubwa wa kuwa na ushawishi wa watu 10, walau watu 10.
At least 10 people. Now, if you lose one member that you know, you lost at least 10 that you don't know.
Sasa ukimpoteza mshirika mmoja ambaye unamjua, ujue umepoteza 10 usiowajua.
Now, if it is for a good reason, they will go and preach out there.
Sasa kama ni kwa sababu njema, wataenda na kuhubiri huko
That is a no-nonsense church.
kwamba hilo si kanisa la mchezo.
La mchezo. They won't take that. If you do this and this, and it is wrong, they correct you, don't get it.
Hawavumilii hilo. Ukifanya hili na hili na ni makosa, wanakukosoa, hupati, hueleweki, wanakuondoa kanisani.
You are out of that church. It is a good reputation.
Hiyo ni sifa njema.
But if they say, we left for any bad cause,
Lakini kama wakisema tuliacha kwa sababu yoyote mbaya,
it is a negative word.
hilo ni neno kinyume, litaharibu kanisa zima, mji mzima kinyume chako, na kisha utakuwa hauna kesho tena katika huduma.
It will destroy the whole town against the whole town against you. And then you don't have a future in the ministry. It is better to go steady
Ni afadhali kwenda hatua na kufika kwenye hatima yako kuliko kwenda kwa kasi na kuanguka.
and reach your destination than going fast and crashing. So don't be too hungry
Kwa hiyo usiwe na njaa sana ya fedha kwa ajili ya mambo ya kibinadamu.
for money, for material things. Am I having ministers here?
Nina watu mahali hapa.
That's very important.
Ni muhimu sana hiyo.
You need to get that.
Lazima uipate hiyo.
You need to live that.
Unahitaji uishi hivyo.
You need to embrace that.
Unatakiwa uing'ang'anie hiyo, na hakuna njia nyingine.
And that there is no way out. Am I having somebody in this place?
Nasema na watu mahali hapa,
Don't be a beggar.
usiwe omba omba.
After a service, you begin to call a member.
Baada ya ibada unaanza kuita mshirika, nina neno lako,
I have a word for you, but you need to drop something.
lakini udondoshe kitu.
You are a thief.
Wewe ni mwizi.
You are a thief.
Wewe ni mwizi.
If they couldn't come willingly
Kama wasingekuja kwa utashi wao
and serve God with whatever that belongs to them, don't go to their pockets.
na kumtumikia Mungu kwa chochote walicho nacho, usiingie kwenye mifuko yao.
Leave them alone.
Waache hivyo walivyo.
I'm having somebody in this place.
Oh yes, daddy.
That's the way to be respected.
Hiyo ndio njia ya kuheshimiwa.
A beggar is never commanding respect.
Omba omba hawezi akawa na heshima yoyote.
Once you are a beggar, you will never be respected.
Ukiwa tu omba omba, huwezi ukaheshimiwa.
Once you begin to say, I'm sorry, my wife doesn't know what are we going to eat this evening.
Ukianza kusema, oh tafadhali mke wangu hatujui nini tutakwenda kula,
And then a member is saying, okay, I will pass by the shop
na mshirika atasema, basi nitapita dukani
and buy for you 1 kilogram of rice and 1 kg of meat so that you will go and eat your stomach out.
nitakununulia kilo 1 ya mchele na kilo 1 ya nyama, ili muende mle
And that is your ticket out of my life because you are a nonsense pastor.
na hiyo ndiyo tiketi yako kutoka kwenye maisha yangu, kwa sababu wewe ni mchungaji asiye na maana.
Am I having somebody here?
Oh yes, daddy.
Don't be a beggar.
Usiwe omba omba.
Believe God.
Mulie Mungu.
Learn from me
Jifunzeni kwangu kama kiongozi wenu na mchungaji wenu.
as your leader and your pastor. I've never gone to any house.
Sijawahi kwenda kwenye nyumba yoyote.
Any house.
Nyumba yoyote.
Going there.
Kwenda kule.
Or to anybody.
Au kwa mtu yoyote.
In the church or outside the church.
Kanisani au nje ya kanisa.
That I have a personal need.
Kwamba eti na mahitaji binafsi.
If there was any need, it was a need for the ministry and for the kingdom.
Kama kulikuwa na uhitaji wowote, ulikuwa ni uhitaji wa huduma na kwa ajili ya ufalme.
And the people should give to their ministry and to serve God.
Na watu lazima watoe kwenye huduma yao na kumtumikia Mungu.
But not that I need something.
Lakini sio kwamba ninataka vitu mimi.
No.
Hapana.
Because my priority is to serve God.
Kwa sababu kipaumbele changu ni kumtumikia Mungu.
If I will serve him faithfully, he is not a bad master.
Kama nitamtumikia kwa uaminifu, yeye si bwana mbaya.
He will pay me.
Atanilipa.
He will pay me.
Atanilipa. Amen.
He's my boss.
Yeye ndiye bosi wangu.
Members are not my boss.
Washirika si bosi wangu.
I am just a custodian.
Mimi tu ni hazina.
I'm a custodian over the flock of the Lord.
Mimi ni mwangalizi wa kondoo wa Mungu.
But they are not my boss.
Lakini wao si mabosi wangu.
Jesus is my boss.
Yesu ndiye bosi wangu.
If I have a need, I don't go to my members and ask them to pay for the school fees
Kama nina mahitaji, siendi kwa washirika na kuwaomba wanilipie ada ya wanangu.
of my kids. I have never done that.
Sijawahi fanya hivyo.
And I will never do that.
Na sitafanya hivyo.
Am I having somebody in this place?
Na watu mahali hapa.
When God called me, he said, these hours you have been giving yourself to the secular job
Mungu aliponiita, alisema, haya masaa umekuwa ukiyatoa kwa ajili ya kazi ya kidunia kama benka, ukinipatia masaa hayo, nitakulipa mara nyingi zaidi walivyokulipa.
as a banker, if you give me those hours, I will pay you much more than they paid you. Not that members will pay you.
Sio kwamba washirika watanilipa.
I, God, will pay you.
Mimi Mungu nitakulipa.
And he has been faithful.
Na amekuwa mwaminifu. Amen.
Are you getting me, ministers?
Unanielewa watumishi?
Never beg for a bread.
Usiombe mkate.
You go to a member and you say, look at my shoe.
Unakwenda kwa mshirika, eti angalia kiatu changu.
It is even laughing at me now.
Hata sasa kimenichakaa.
Do something.
Fanya kitu.
Buy me a shoe.
Ninunulie kiatu.
And the Lord will polish your life.
Na Bwana atayastawisha maisha yako.
You are a thief.
Wewe ni mwizi.
Serve him.
Mtumikie
And he will come to you.
Na atakujilia.
And he will bless you.
Na atakubariki. Amen.
Am I having somebody?
Nasema na mtu mahali hapa.
Now, today I want us to go into another thing.
Sasa leo nataka tuende kwenye kitu kingine.
What is ministry?
Huduma ni nini?
What is ministry?
Huduma ni nini?
Ministry
Huduma
is a constant battle
ni vita ya kudumu
between two wills, ya mapenzi mawili.
kati ya mapenzi mawili.
Ministry is a battle between two wills.
Huduma ni vita kati ya mapenzi mawili.
The will of God, which is supreme will,
Mapenzi ya Mungu ambayo ni mapenzi makamilifu, na mapenzi ya mtu ambayo yanaweza kuwa uovu au yanaweza kuwa mema.
and the will of man, which can be evil or can be good. But it is a constant battle
Lakini ni vita ya kudumu
of two wills.
ya mapenzi mawili.
The will of the spirit and the will of the flesh.
Mapenzi ya roho na mapenzi ya mwili.
For example, I gave a word of prophecy.
Kwa mfano, nilitoa neno la unabii.
I think that was in 2022, I think.
Nadhani ilikuwa kama mwaka 2022 au 2021.
Or 2021, something like that. That I saw Donald Trump coming back to the ballot box.
Ya kwamba niliona Donald Trump akiwa anarudi tena kwenye kinyang'anyiro cha kura,
As if he was a hungry man
kana kwamba alikuwa ni mtu mwenye njaa ambaye alikula na akapoteza.
that just ate and he lost. And he says, I'll go back to the table.
Na akasema, nitarudi tena mezani.
And the Lord said, this is my will.
Na Bwana akasema, haya ni mapenzi yangu.
Because this man is against abortion.
Kwa sababu mtu huyu yuko kinyume cha utoaji mimba, Na mimi niko kinyume cha hilo.
And I'm against that. He's against lesbianism.
Yuko kinyume cha ushoga, Na mimi niko kinyume cha hilo.
And I am against that. Am I having somebody in this place?
Oh, yes, Dad.
And every manner of wickedness that is being that is being fought for
Na kila aina ya uovu ambao umekuwa ukipiganiwa
By the first world nations.
Kwa mataifa makubwa ya ulimwengu wa kwanza.
But now,
Lakini sasa
you are having just 4 years
una miaka 4 tu
of his predecessor
ya mrithi wake
that he came after him in the office.
ambaye alikuja baada yake ofisini
And he began to fight for the rights of these things
na kaanza kuyapigania mambo haya, haki ya mambo haya,
that even in every corner of the world,
ya kwamba hata katika kila kona ya ulimwengu,
the whole world is now spoiled.
ulimwengu mzima sasa umeoza.
Children can choose to be man or woman.
Eti mtoto anaweza akachagua awe mwanamume au mwanamke.
It is just 4 years.
Ni miaka 4 tu.
But now, this is the will of God.
Lakini sasa haya ni mapenzi ya Mungu.
Donald Trump.
Donald Trump.
But can men love the will of God?
Lakini je, watu wanaweza wakayapenda mapenzi ya Mungu?
I think they are having elections this month, right?
Nadhani wana uchaguzi mwezi huu.
Now, can men love the will of God?
Je, watu wanaweza wakapenda mapenzi ya Mungu?
Because it's like going in the market there.
Kwa sababu ni kama kwenda sokoni kule.
And you know what's the will of God?
Na unajua mapenzi ya Mungu ni nini?
If gospel is being preached, we expect people to be listening.
Kama injili imehubiriwa, tunatarajia watu wasikilize.
And the magician is doing his things.
Na mtu wa mazingaombwe anafanya vitu vyake.
Who will gather more people quickly?
Nani atakusanya watu wengi kwa haraka?
A preacher
Mhubiri
who says, we don't go for lesbianism.
anayesema sisi hatuandamani na ushoga,
We go against every manner of abortion.
tunakwenda kinyume na utoaji mimba.
Or a preacher who says, in my time, as I come back, I will bring the Bible back to every school,
Au mhubiri anayesema wakati wangu ninaporudi nitaleta Biblia irudi kwenye kila shule, ifundishwe kwenye kila shule.
to be taught in every school. Abortion to be abolished
Utoaji mimba utaondolewa katika kila eneo,
in every state. And in no lesbianism being preached
na hapana tena mambo ya ushoga kuhubiriwa
in anywhere, in any school.
eneo lolote na shule yote.
And you are not going to impose those demonic things in Africa and the other nations.
Na hautaingiza hayo mambo ya kipepo Afrika na eneo ulimwengu mzima.
Now, who will they listen?
Sasa nani atakayesikilizwa?
A witch or a preacher?
Mchawi au mhubiri?
Just go there, outside there. Now, right now.
Nenda tu kule sokoni.
This one is saying everybody has the right to choose
Huyu anasema kila mmoja ana haki ya kuchagua
whether to be gay or not.
awe ni shoga au asiwe.
Everyone has a right to choose whether to be to take out a pregnancy for abortion, because your body is your choice.
Kila mmoja ana haki ya kuchagua utoe mimba kwa kutoa, kwa sababu mwili wako ni chaguo lako.
While that body inside there, it already have a spirit.
Wakati ule mwili ulioko ndani tayari una roho, tayari una nafsi, ni mtu tayari.
It has a soul. It's a person. But now go out there and see where will they gather.
Lakini sasa nenda kule kule nje na uone watu wengi watakusanyika wapi?
To a black witch
Kwa yule mchawi
or to a white preacher?
au kwa mhubiri?
Right now, where will they go? Where will they gather?
Kule watakusanyikia wapi?
Huh? Huh?
To the witch.
Because anybody that wants to ride with the world,
Kwa sababu kila anayetaka kuendesha kwenda na dunia
they will easily do that.
watafanya hivyo kwa haraka.
So now for the will of God to prevail,
Sasa ili mapenzi ya Mungu yashinde, watatakiwa wafanye vitu viwili.
now they will have to do two things. It's not just prayers.
Sio maombi tu.
Because this is not the age of David, of King David.
Kwa sababu hizi sio nyakati za Daudi.
It is not a prophet who is anointed.
Sio nabii aliyepakwa mafuta.
It is the people of the market, sinners who love the world.
Ni watu wa sokoni, wenye dhambi, wanaopenda ulimwengu,
They are the one who are casting votes.
ndio wanaopiga kura.
But God is having his will.
Lakini Mungu ana mapenzi yake.
Am I having somebody this place?
Oh yes, daddy.
So this is ministry.
Hasa hivi ndivyo huduma ilivyo.
It is a fight between two wills.
Ni vita kati ya mapenzi mawili.
Where will many miracles happen?
Wapi miujiza utatokea?
Where will many miracles happen?
Miujiza mingi itatokea wapi?
Where?
Wapi?
In the church or in the market?
Kanisani au sokoni?
If now you go out and begin to pray for, because now I think in 3 weeks' time you'll begin to be praying for the sick and all that. Now, Where will many miracles happen?
Ni wapi miujiza mingi itatokea? Kanisani, ukienda kuombea watu kule sokoni,
If you go to pray in the market, in the hospital, or in the church.
au hospitali, au kanisani.
Where?
Miujiza mingi itatokea wapi?
Where? Where? In the church.
In the church.
Why?
Kwa nini?
Because in the church, everybody is subjected under the will of God.
Kwa sababu kanisani kila mmoja amewekwa chini ya mamlaka ya Mungu.
Now they are sensitive
Kwa hiyo wako makini kwenye mambo ya Mungu.
to the things of God. Jesus says, light has come to the world, but people loved darkness.
Yesu akasema, nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wakapenda giza.
If it is elections, Jesus has lost.
Kama ni uchaguzi, Yesu amepoteza.
Are you getting this?
Yes, Daddy.
Those that will go to hell, those who are already in hell, they are many more than those who have gone to heaven.
Wale watakao kwenda kuzimu, wale walio tayari kuzimu ni wengi kuliko wale waliokwenda mbinguni.
And those who are in the church are very few compared to those who are in the world.
Na wale walio kanisani ni wachache sana kuliko wale walioko duniani.
Why?
Kwa nini?
Because people are resisting to the will of God.
Kwa sababu watu wanapinga wanapinga mapenzi ya Mungu.
That's why they don't see his manifestation.
Ndiyo maana hawaoni udhihirisho wake.
Now, if people love the darkness
Sasa kama watu walipenda giza
more than they loved the light,
kuliko kuipenda nuru, inamaanisha
it means if people were casting votes between light and darkness, who is winning?
kama watu walikuwa wanapiga kura kati ya nuru na giza, nani atashinda?
If the whole world is voting today between light and darkness, according to Jesus, many people loved the darkness more than they loved what?
Kama ulimwengu mzima unapiga kura leo kati ya nuru na giza, kwa mujibu wa Yesu, watu wengi wakapenda giza kuliko walivyopenda nuru.
The light. So we entered in the minority side.
Kwa hiyo tukaingia katika kundi la watu wachache.
Are you getting this?
Yes, Daddy.
We entered in the side of the minority.
Tuliingia upande wa watu wachache.
So if you want to be successful, you must know that the world is resistant to the things of God, to the will of God.
Kwa hiyo kama unataka kufanikiwa, lazima ujue ya kwamba ulimwengu, dunia inapinga mambo ya Mungu, kwa mapenzi ya Mungu.
So naturally, when you begin to preach in the market,
Kwa hiyo asili, unapoanza kuhubiri sokoni,
you may get 2 or 3 people listening,
unaweza pata watu wawili watatu wanaokusikia, lakini mamia watakuwa wakipita.
but hundreds will be passing. Don't be carried out by the hundreds.
Usivunjwe moyo na wale mamia.
I'm having somebody in this place.
Nasema na watu mahali hapa.
But be concentrative to those who submit themselves to the will of God.
Lakini waangalie wale ambao wanajiweka chini ya mapenzi ya Mungu.
Are you getting this?
Oh yes, Daddy.
You will be a minister.
Utakuwa mtumishi.
You'll be standing.
Utakuwa unasimama.
You'll be ministering.
Utakuwa ukihudumu.
You'll be operating in your ministry.
Utakuwa ukifanya kazi kwenye huduma yako.
But you should know this.
Lakini lazima ulijue hili.
The will of God is not popular in the minds of men.
Mapenzi ya Mungu si ya wengi katika si makubwa kwenye akili za watu.
But the will of men, which is the will of the world, is very popular.
Lakini mapenzi ya watu ambayo ni mapenzi ya dunia yenyewe ni mengi zaidi.
Now you choose as a minister, are you going to ride with the will of God,
Sasa unachagua kama mtumishi, unaenda na mapenzi ya Mungu
or you are going to ride with the will of man?
au unakwenda na mapenzi ya watu?
Now, if you want the whole country
Sasa kama unataka taifa zima
to submit to the will of God,
linyenyekee chini ya mapenzi ya Mungu, hauombei uchaguzi, unaliombea taifa.
you don't pray for election. You pray for the nation. Because if the nation is full of gays, abortionists, lesbians, and all the pronouns, how will
Kwa sababu kama taifa limejaa mashoga, limejaa na kutoa mimba, limejaa na mashoga na misemo yote,
they vote for a preacher
watampigiaje kura mhubiri ambaye anasema hakuna kutoa mimba,
who says no abortion, no gayism, no lesbianism?
hakuna ushoga?
You have to pray for the nation, for the whole renewing of their minds, that everyone will submit to the will of God.
Lazima uliombee taifa ili akili zao zifanywe upya, ili kila mmoja anyenyekee kwenye mapenzi ya Mungu.
Now that's the prayer on a nation, not on an election.
Sasa hayo ndio maombi kwenye uchaguzi, sio kwa ajili ya uchaguzi.
Am I having people in this place?
Oh yes, that.
Even as a man minister, you have to pray for your country, for your community, for your city, for your leaders.
Hata kama mtumishi, lazima uliombee taifa lako, uombee jamii yako, uombee mji wako, uombee viongozi wako.
Because if a president
Kwa sababu kama rais
is attacked by evil spirits and he says, "I'm closing churches,"
ameshambuliwa na roho chafu na kusema ninafunga makanisa,
because now people will be afraid
kwa sababu sasa watu wataogopa
and you won't endanger their lives
na hawawezi wakajihatarisha maisha yao kinyume na serikali, utaathiriwa tu.
against the government. You will be affected. But if you pray for the president, for the judiciary,
Lakini ukimwombea rais, ukiombea mahakama,
you pray for the parliament,
ukiombea bunge
and submit it to the will of God,
na kuliweka chini ya mapenzi ya Mungu, wataliona kanisa na hawataligusa
they will see the church and they won't touch it because they are submitted under the will of God.
kwa sababu wamewekwa chini ya mamlaka ya mapenzi ya Mungu.
And if you don't pray, and the Jezebel, a Lucifer stands and stretches a hand and he gets a James.
Kama usipoomba na Yezebeli na shetani akasimama na kunyosha mikono yao na kumkamata Yakobo,
And once he gets a James and kills James, and everybody is happy.
na akimpata Yakobo na kumuua, na kila mmoja anafurahia.
Tomorrow he's going after Peter
Kesho anakwenda kumtafuta Petro,
because the world loves to massage itself,
kwa sababu ulimwengu, dunia inapenda ikumbatiwe, inapenda ifurahiwe.
pamper itself. Now, we ministry, it is a battle of two wills.
Sasa huduma ni vita vya nafsi mbili, vya mapenzi mawili, mapenzi ya nuru kinyume na mapenzi ya giza.
The will of light versus the will of darkness. For us to see victory in politics, in economics,
Ili tuone ushindi kwenye siasa, kwenye uchumi,
in the financial lives, we have to constantly be sensitive to the will of God and conquering every mind,
kwenye maisha ya kiuchumi, lazima tuwe makini wakati wote kwenye mapenzi ya Mungu na kuteka kila fikra,
submitting every soul,
kuweka chini kila nafsi
and capturing every tongue,
na kukamata kila ulimi
and submitting every knee
na kuweka chini kila goti kwenye mapenzi ya Mungu.
to the will of God. That's the job we have.
Hiyo ndiyo kazi tulionayo.
If not, then the world will riot.
Kama sivyo, then dunia itachamaa, na kama
And if you are not careful, the whole church will turn into the will of the world, not the will of the kingdom.
kanisa zima litageuka na kuwa mapenzi ya dunia na sio mapenzi ya ufalme.
Everything about the church, once it has the will of the world, they will be resisting the things of God.
Kila kitu kinachohusu kanisa kinapokuwa na mapenzi ya dunia yatakuwa yakipinga mambo ya Mungu.
When a minister
Wakati mtumishi